Millionaire Success Habits ni kitabu kilichoumbwa kukusaidia kutoka pale ulipo sasa maishani hadi pale unapotamani kufika. Kina vigezo rahisi lakini vyenye nguvu ambavyo unaweza kuingiza kwenye ratiba zako za kila siku. Kwa uaminifu tu, mwanzoni sikupendezwa sana na kutafsiri kitabu hiki. Nilidhani kingejawa na maneno ya kuhamasisha yasiyo na msingi na ushauri usioweza kusaidia katika maisha halisi. Lakini nilishangazwa kwa furaha na kiwango cha masomo ya vitendo niliyoyapata kutoka humo. Katika video hii nitakushirikisha nawe masomo matano kati ya hayo. Somo la kwanza, unataka nini hasa? Ukitoka nje sasa na kuwauliza watu watano mambo wasiyoyataka, utasikia majibu kama nachukia bosi wangu, sitaki kufanya kazi naye, sipendi kazi yangu, sipendi kuamka mapema asubuhi, sipendi masomo shuleni, sitaki kufanya kazi kwa mtu mwingine. Wakati wanaorodhesha mambo wasiyoyataka, ukitaka ghafla na kuwauliza sawa, lakini vipi kuhusu mambo unayotaka? Unataka nini? Utagundua wengi wanachanganyikiwa na kuanza kufikiria. Baada ya muda, baadhi wanaweza kutaja jambo moja au mawili, lakini si zaidi ya hapo. Kwa nini inakuwa hivyo? Si jambo la kushangaza kwamba tunapozungumza kuhusu mambo tusiyoyataka tuna mengi ya kusema, lakini inapokuja yale tunayoyataka wengi hatuna wazo. Ni kama kusema nipo kwenye gari la michezo naendesha kwa kasi sana, na najua kwa hakika kwamba sitaki kwenda Arusha, Dodoma wala Dar, lakini sina uhakika nataka kwenda wapi. Matokeo yake unaishia kutofika popote, mafuta yakiisha na kushindwa kufika unakotaka, kwa sababu unajua tu pale usipotaka kwenda. Kinachoshangaza katika jamii ya leo ni kwamba kila mtu anakimbia akiwa na ubongo wa Ferrari, lakini hana GPS. Kama huna maono na uwazi wa mahali unapotaka kufika, hutafika huko kama. Unaweza kununua Ferrari ghali zaidi duniani na kuendesha kwa kasi iwezekanavyo, lakini kama hujui unakokwenda utapotea. Je, unapendelea kuendesha Ferrari ukiangusha kwenye makongoro kwa mwendo wa maili 200 kwa saa au kuendesha Toyota kuelekea kwenye lengo lililo wazi? Inaonekana rahisi, sivyo? Labda unaweza kusema hili ndio somo kubwa nililonalo. Ndiyo, hii ndio hatua ya kwanza ambayo watu waliofanikiwa hufanya. Wanafafanua kwa uwazi kile wanachotaka na wapi wanakotaka kufika. Lengo lao ni wazi kama kioo na hawapotezi nguvu kwa mambo wasiyoyataka, tofauti na watu wengi ambao hufanya kinyume chake. Ndio maana ukiwauliza mambo wasiyoyataka wana majibu mengi. Ubongo wetu hufanya kazi kwa njia ya ajabu. Unapata kile unachokilenga. Ukilenga mambo usiyoyataka unayapata tu. Wakati huo huo mambo unayoyataka yanaweza kuwa yapo mbele ya pua yako, lakini hutayaona. Mfano mdogo, siku chache zilizopita mtu mmoja alikuwa nyumbani akitengeneza kahawa. Akafungua friji ili kuchukua maziwa, lakini hakuyaona. Akafunga friji na kuamua kunywa kahawa bila ya maziwa. Ghafla akakumbuka kuwa alinunua maziwa siku iliyopita, kwa hiyo lazima yapo kwenye friji. Akafungua tena na kuanza kutafuta, lakini bado hakuyaona. Alitazama friji kwa karibu sekunde 15, akakaribia kufunga mlango. Kisha ghafla akayaona maziwa. Yalikuwa pale mbele ya pua yake muda wote, lakini hakuyaona. Hivi unajua kwa nini? Sababu huwa anazoea kununua maziwa ya chapa yenye pakiti ya rangi ya bluu, lakini mara ya mwisho alipokwenda kununua haikupatikana, hiyo akachukua chapa nyingine yenye pakiti ya rangi nyekundu. Kwa sababu hiyo tu, ubongo wake ulikuwa ukitafuta pakiti ya bluu na ukayapuuza maziwa kwenye pakiti nyekundu. Maisha nayo ni hivyo hivyo, unaona na kupata kile unachokilenga. Ndio maana ni muhimu kulenga kile unachotaka. Kuna jambo muhimu hapa, unapotaja kile unachotaka, kuwa mwenye maelezo ya kina kadri inavyowezekana. Mfano, nikikuuliza aina ya msichana unayemtaka kutoka naye, unaweza kusema nataka kutoka na msichana aliyeelimika na urefu wa fiti fulani, mweusi mweupe, mwenye mwili wa kiasi fulani. Ukiniambia vigezo hivyo viwili pekee, Naweza kukuletea bibi mwenye umri wa miaka 72 aliyeelimika na mwenye urefu huo huo na rangi hiyo hiyo. Utaridhika na hilo? Najua jibu itakuwa ni hapana. Kwa hiyo kuwa na maelezo ya kina kabisa hata kwa mambo madogo. Hapa kuna mbinu ndogo ya kukusaidia. Wazia kwamba mwaka mmoja kuanzia leo unatazama nyuma na kugundua kwamba ulikuwa mwaka bora zaidi maishani mwako. Je, maisha hayo yangekuwaje? Jihusishe kihisia na uone picha ya kina kuhusu kile kilichofanya uwe wa kipekee. Zaidi ya hapo, jiulize maswali haya. Unapata kiasi gani cha fedha? Umehifadhi kiasi gani kwa usalama wa familia yako? Ni nani unayemsaidia kifedha? Unafanya kazi wapi kila siku? Je, una ofisi nyumbani au unasafiri kwenda sehemu mpya? Je, unaendeleza kampuni ulionayo kwenda ngazi ya juu? Je, umeanzisha kampuni yako? Je, unapanda vyeo kazini? Je, una uhusiano bora na bosi wako au bora zaidi, wewe ndiye bosi? Somo la pili: gundua ulipo sasa. Ulipo sasa maishani, hasa katika sekunde hii, simaanishi unipe jibu la moja kwa moja kama mahali ulipo kijiografia, bali hali au mazingira unaopitia maishani mwako kwa sasa. Usijidanganye, labda umemaliza chuo au bado unasoma na umechanganyikiwa kuhusu mustakabali wako. Labda unapambana na hisia za kuwa na uwezo ambao bado haujautumia. Labda unatafuta kitu cha kuboresha hali yako ya kifedha. Labda unataka kuanzisha kitu kipya kitakachokubadilisha maisha yako kuwa bora zaidi. Kabla hujaelekea kwenye ndoto zako, unahitaji kujua ulipo sasa, mahali pa kuanzia. Chukua karatasi na kalamu au simu yako, kisha jiulize, nipo wapi maishani? Unaweza kwenda zaidi ya mambo ya kifedha na kuandika hali yako kwenye maeneo mengine: familia, kazi, afya au mapenzi. Ukijua ulipo na unapotaka kufika, utaanza kuwa na kichujio kitakachokusaidia kusema hapana kwa marafiki fulani, mikutano fulani na hata fursa fulani. Somo la tatu: nguvu ya kujua kwa nini unafanya jambo. Sasa hivi tayari unajua uko wapi na unataka kwenda wapi. Sasa bila shaka unajiuliza, nitafikaje huko? Unahitaji zana au njia gani? Naam, sababu yako kuu, kwa maneno mengine, kwa nini yako, ndiyo chombo bora zaidi ulichonacho. Kwa nini yako ni kama gari isiyopenyeka na risasi inayoweza kukupeleka salama hadi kwenye malengo yako. Nitakupa mbinu hapa ya kugundua kwa nini yako ya kweli, lakini kwanza wacha nielezee nguvu ya kuijua. Wazia nitakujia na kukuambia haya, nakupa milioni 10, kisha nakuuliza, je, utapita kutoka juu ya jengo hili kwenda jengo lingine kupitia kamba iliyounganisha? Na hebu nikujulishe, jengo lile jingine linaungua moto hivi sasa. Bila shaka utaniangalia na kusema hapana, hili ni jengo la ghorofa 20, umbali kati ya majengo ni takriban futi 325 na jengo linaungua. Siwezi kuhatarisha maisha yangu kwa ajili ya milioni 10. Nashukuru, lakini hapana. Lakini sasa fikiria mtu unayempenda zaidi duniani, labda mama yako, binti yako au mtu mwingine muhimu sana kwenye maisha. Yuko juu ya lile jengo na anahitaji msaada wako, na njia pekee ya kumfikia ni kupitia ile ile kamba. Je, utapita? Bila shaka ndiyo, kwa sababu kuna mtu unayempenda anayehitaji msaada wako. Umegundua? Katika mifano yote miwili, kamba ni ile ile, umbali ule ule, majengo yale yale. Kitu pekee kilichobadilika ni kwa nini yako. Ukijua kwa nini yako ya kweli, hakuna kitakachokuzuia. Ukijua kwa nini yako ya kweli, husemi leo nimechoka, sitakwenda mazoezini. Usemi leo sijisikii kufanya kazi kwenye mradi huu. Badala yake unajitokeza kila mara bila kujali hali. Labda una lengo fulani unalotaka kufanikisha. Pengine unataka kupata milioni 10 au kuhitimu chuo kikuu. Lolote lile, jiulize, kwa nini nataka lengo hili? Kwa mfano, kwa nini unataka kupata milioni 10? Pengine utasema nataka uhuru wa kifedha.
au sitaki tena kufanya kazi kwa mtu mwingine, au nataka kusaidia familia yangu. Hizi ni sababu nzuri, lakini hazina nguvu ya kutosha. Zinakuja kutoka kichwani, si kutoka moyoni na rohoni. Uhuru wa kifedha pekee hautakuvusha kwenye dhoruba utakazokutana nazo. Uhuru wa kifedha hautakufanya uamke saa 10 alfajiri. Unahitaji kufukua kwa nini yako ya kweli iliyo ndani kabisa. Ili kufanya hivyo, kuna zoezi rahisi ana ambalo lina nguvu ya ajabu, linaitwa viwanja 7 vya kina, 7 levels deep. Unachofanya ni kuuliza mara 7 mfululizo, kwa nini nataka kufanikisha lengo hili? Mfano, unasema nataka kupata milioni 10. Nitakuuliza, kwa nini unataka kupata milioni 10? Unajibu, kwa sababu unataka uhuru wa kifedha. Na kuuliza tena, kwa nini unataka uhuru wa kifedha? Unasema, kwa sababu sitaki tena kuwa na wasiwasi kuhusu pesa. Na unaendelea hivyo hivyo. Jibu la kila kwa nini linakuwa swali la kwa nini linalofuata. Kumbuka, si mara 5, si mara 9, ni mara 7 pekee. Usiniulize kwa nini ni 7, kwa sababu hata sijui, lakini inafanya kazi kama uchawi. Ninakutahadharisha mapema, unaweza kulia au kuguswa kihisia unapofanya zoezi hili. Majibu ya mwanzo yatatoka kichwani, lakini unapofikiria kwa nini ya 6 na ya 7, majibu yatatoka moyoni na rohoni. Utashangazwa sana na kile ambacho utakuwa umesema. Utaweza kujizuia na maneno yatatiririka tu. Kusema ukweli, nilikuwa na wasiwasi kama kweli nafanya kazi. Lakini baada ya kupitia zoezi hilo, nina neno moja tu la kukuelezea. Zoezi hili ni linabadilisha maisha. Sawa, kufupisha masomo matatu tuliyoyapitia hadi sasa, tumegundua ulipo sasa, unapotaka kufika na umuhimu wa sababu yako kuu na kuitumia kufika pale unapotaka. Sasa masomo mawili yajayo yatakupa zana na vidokezo vya kufikia kule tunakotaka. Somo la 4: kuna mbwa wetu wawili ndani yako. Kila mara mpe chakula sahihi yule wa kweli. Niliwahi kusikia hadithi kuhusu mwanamke mmoja aliyemwambia mjukuu wake hadithi kuhusu mbwa mwitu wawili walioishi ndani yetu. Wote wawili ni maadui na kila wakati wanapambana kushinda. Bibi akamwambia kuwa mmoja wa hao mbwa mwitu ni mwenye wivu, hasi na choyo. Kwa mbwa mwitu huyu kila kitu duniani ni kibaya na hakimfurahishi. Kisha bibi akamwambia mjukuu wake kuwa ndani yake pia ana mbwa mwitu mwingine mwenye nguvu sana, chanya na anayeweza kufanya mambo makubwa. Mbwa mwitu huyu mwenye nguvu anaweza kukufikisha kwenye maeneo mengi ya kushangaza. Mjukuu akamuuliza bibi yake, basi ni mbwa mwitu yupi anayeshinda pambano mwishowe? Bibi akajibu, ni yule unayemlisha mjukuu wangu, ni yule unayemlisha. Ninapenda hadithi hii kwa sababu inahusu maisha yetu sote. Wote tunaye mbwa mwitu mbaya au mhalifu anaishi ndani yetu, lakini pia tunaye yule mbwa mwitu shujaa anayesubiri kuachiwa huru. Nitakupa vidokezo vichache vya jinsi ya kumlisha mbwa mwitu huyu chanya. Kidokezo cha kwanza, usiangalie udhaifu wako, zingatia nguvu zako. Mhalifu wa ndani anakuwa sana, anatumia muda wako na nguvu kwenye mambo usiyoyamudu. Bila shaka maisha yako yote uliwahi kufundishwa kufanya kazi kwenye udhaifu wako. Huenda hii ndio uongo mkubwa zaidi tuliowahi kuambiwa. Mwisho yote haya hutuibia kujiamini kwetu. Kwa mfano, tangu ukiwa mdogo uliambiwa wewe si mzuri kwenye hisabati, basi fanya hisabati zaidi. Au wewe si mzuri kwenye historia, basi soma historia zaidi. Kwa kuzingatia udhaifu wako, unaishia kujihisi duniani duni kimoyo moyo. Kwa mfano, mimi ni mpishi mbaya kidogo, sijui hata ninusurika vipi kuishi peke yangu nikiwa mwanafunzi. Nilikuwa nikiambiwa kila mara nijifunze kupika chakula kizuri, lakini kwa kweli nahisi napoteza muda ninapopika. Zaidi ya hayo, sifanyi vizuri na matokeo yake sipendi hata hicho chakula ninachopika, mara si kitamu.
Hivyo kwangu, wazo la kuboresha ujuzi wa kupika ni ushauri mbaya. Badala yake, napenda kutumia muda wangu kufanya kile ninachokimudu, kama vile kuandika maandiko ya video kama hizi au kufanya miradi yangu mengine. Hapa naweza nikanunua chakula kutoka nje, kwenye migahawa na kikawa kizuri kabisa. Sasa kwa nini niboreshe kupika ilhali mtu mwingine anaweza kufanya vizuri zaidi tena kwa bei nafuu? Hali hii ni sawa na kupanga vitu. Mimi si mzuri sana, nitaishia maisha yangu yote kwa furaha kwa sababu naweza kumtafuta mtu anayependa kupanga na kulipa ifanye. Kuna mambo mengine ninayoyamudu na kuzingatia hayo kunanifanya niwe na furaha, kuongeza kujiamini na kuleta kipato kikubwa zaidi. Najua baadhi ya watu watasema kuwa hiyo ndio sababu ya kupoteza pesa. Ndio maana naamini hupaswi kusumbuliwa na uzoefu wako. Kila mtu ana kitu kimoja anachokimudu sana. Ukizingatia hicho, kitakuongezea morali na kujiamini ambacho kitakuwa na athari chanya kwenye maeneo mengi ya maisha yako. Kidokezo cha pili, usipokee ushauri kutoka kwa watu waliokushashindwa kwenye kile unachojaribu kufanikisha. Huenda unaheshimu maoni ya baba yako, lakini kama alishaachana na mama yako na tayari ameoa mara tatu nne, basi yeye si mtu sahihi wa kumuuliza ushauri kuhusu ndoa na maisha ya kifamilia. Tafuta mtu ambaye amekuwa kwenye ndoa yenye furaha kwa zaidi ya miaka 30 hadi 40. Gharama ya kupokea ushauri mbaya ni kubwa sana. Ni mara ngapi umewahi kuwa na wazo la biashara au uvumbuzi fulani uliotaka kutekeleza, lakini ukaambiwa hautafanya kazi au utapoteza pesa? Niko na uhakika hili limekutokea angalau mara moja. Wale waliokuambia hivyo si kwamba walikuwa wabaya kwa makusudi. Kwa mtazamo wao walikuwa wanajaribu kukulinda kwenye lile ambao wao walishawakuta, lakini bila kujua walikuwa wanamlisha yule mbwa mwitu mbaya. Kidokezo cha tatu, fanya diet ya habari. Habari mbaya huuzwa zaidi kuliko habari njema. Ndio maana kila unapogeuka unaona taarifa kuhusu vita, magonjwa na mengineyo. Si tu unapoteza muda kutazama habari, bali baada ya kuziangalia zina athari kubwa na zinaishi muda mrefu. Kwa hakika unakuwa unampa chakula mbwa mwitu mbaya unapotafuta habari hizi. Hatimaye kidokezo cha nne, chagua kwa makini sana ni nani unakaa naye. Kuna aina mbili za watu karibu yako: wanaokuchaji betri, battery chargers, na wanaokukaushia betri, battery drainers. Wanaokukausha betri watakunyonya nguvu zako zote. Kama unataka kutambua nani anakuchaji na nani anakukausha, rahisi tu, muulize habari yako leo, kisha angalia maneno yake na lugha ya mwili wake. Funzo la tano, jiambie hadithi sahihi. Kwa kuwa unaangalia video hii, kuna uwezekano mkubwa kwamba kupata pesa zaidi, kuanzisha biashara yako au kupata kazi unayoipenda ndio malengo yako makuu unayoyataka kufanikisha. Sasa simama kidogo na ujiulize, kwa nini mambo haya ninayoyatamani hayajafanikiwa bado mpaka hivi sasa? Huenda ukajibu kwamba uchumi ni mbaya, bosi wako ni mbaya, mwenzi wako hakupi sapoti, huna elimu au muda, huna mtaji au matatizo ya afya. Majibu yako kwa swali hili ndio hadithi zako. Hadithi yako ndio sehemu unaoishi kihemko, kiakili na wakati mwingine hata kimwili. Hadithi yako ni kama moto, kuitumia vyema utapika chakula chako na kupasha moto nyumba yako, lakini ukitumia vibaya utakuchoma wewe na nyumba yako. Yule mbwa mwitu mbaya wa ndani anatueleza hadithi zinazotuzuia kusonga mbele. Anafanya hivi kwa kuzisema tena na tena na tena hadi tunahisi kama ni kweli. Hisia zako, mawazo yako na hadithi zako ndio maisha yako. Cha kutisha zaidi ni kwamba wakati mwingine hadithi tunazojiambia si zetu hata kidogo. Kwa mfano, kuna uwezekano kwamba hadithi ya babu yako aliyekufa ndio inaendesha maisha yako na wewe hujui hata kidogo. Inaweza kusikika kama jambo la kutisha, lakini acha nieleza. Babu yako aliishi wakati wa mdororo wa kiuchumi, economic depression.
Pengine alijifunza jinsi ya kuwa mchumi sana na kutochukua hatari kabisa na kuokoa kila alichoweza. Alipozaliwa baba yako alimpa hizi hadithi kuhusu pesa, akiba na hatari. Baba yako naye akazipitisha kwako. Huenda sasa una maoni fulani kuhusu kuchukua hatari na kuhusu pesa, na unadhani ni yako mwenyewe, lakini kuna uwezekano mkubwa si yako. Huenda umekuwa ukiishi ndani ya hadithi ambayo si yako kabisa. Hata iwe hadithi unajiambia ni yako au la, haijalishi. Kinachojalisha ni kwamba unaamini hadithi hizo na zinakudhuru. Kwa mfano, labda kwa miaka mingi umejiambia kwamba wewe ni mtu wa aibu, shy person, na sasa umekubali hilo kama ukweli. Sasa simama kidogo na uangalie nyuma, uone ni kiasi gani hadithi hiyo imekukosti maisha yako. Labda kulikuwa kuna msichana unayemtamani kumkaribia, lakini imani yako hiyo ilipunguza kujiamini kwako kiasi kwamba hukuwahi kumsemesha. Na sasa kila unapomkumbuka hisia za majuto ni kubwa sana kiasi kwamba unajichukia kwa kutomsemesha hata kidogo. Au labda kulikuwa na kikao muhimu na ulikuwa una wazo zuri sana, lakini hukuwa na ujasiri wa kulisema mbele za watu. Matokeo yake ukakosa kutambuliwa na wenzako au na bosi wako. Sasa nataka ujiweke kwenye mawazo kwamba miaka 5 imepita na hujabadilisha hata moja ya hadithi hizo zinazokuzuia. Unaona ni gharama kiasi gani zitakugharimu? Huenda hata kufikiria tu kuna kuumiza, lakini usifanye chochote. Kaa pale kwa sekunde chache ukiwa na hiyo hisia ya maumivu. Ishi na maumivu hayo. Ukihisi maumivu hayo, huenda ukawa tayari kuchukua hatua fulani. Hivyo basi, hapa kuna hatua ndogo ya kuchukua. Kwanza, andika malengo yako makubwa, kisha ujiulize kwa nini hajafanikiwa bado. Mfano, huenda unataka kuanzisha biashara, lakini unaamini kuwa hukusoma chuo kikuu na ndio maana hujafuzu kufanya hivyo. Sasa jiulize, je, kuna mtu ambaye hana shahada lakini amefanikisha kile unachokitaka? Unagundua wapo wengi. Ngoja nikupe mfano mwingine. Kulikuwa na hadithi nzuri kwenye moja ya vitabu vya Brian Tracy ambayo nafikiri ni mfano mzuri wa kuondoa hadithi zako za kukuzuia. Brian anasema siku moja alikuwa akizungumza jukwaani kuhusu uwezekano wa kuongeza kipato chako mara mbili na kwamba inawezekana kabisa ukiamua. Baada ya hotuba, kijana mmoja kutoka hadhira alikuja na kusema kuwa Brian alikuwa akizungumza mambo mazuri, lakini kwenye kampuni yake hakuna uwezekano wa kuongeza kipato chake mara mbili. Yule mwanaume alieleza kwamba kila anapohitaji nyongeza mshahara, kampuni husisitiza kuwa hakuna bajeti na kwamba kampuni inakabiliwa na matatizo makubwa ya kifedha. Brian alimuuliza kama anamfahamu mtu yoyote katika idara yake anayepata mshahara mara mbili yake. Yule mwanaume akajibu kwamba ndio anamfahamu. Kisha Brian akamueleza kwamba kampuni yao iko tayari kulipa mara mbili zaidi. Ni kwamba tu yeye hakutaka kukuza ujuzi unaohitajika kufikia kiwango hicho. Yule mwanaume hakusema kitu, akageuka na kuondoka. Unaona, hadithi yake mwenyewe ilimshawishi kwamba kuongeza kipato chake mara mbili haiwezekani, lakini ukweli ni kwamba hakutaka kujifunza mambo mapya na kuinua viwango vyake. Kumalizia video hii, tumeeleza masomo matano. Moja, kujua unachotaka na kujua unakoelekea. Mbili, kujua ulipo na wapi unapanzia safari yako. Ya tatu, umuhimu wa kutambua sababu ya kweli, your true why. Ya nne, kwa nini unatakiwa kumlisha mbwa mwitu sahihi kila wakati. Na ya tano, namna ya kubadilisha hadithi zinazokuzuia unazojisemea wewe mwenyewe. Natumai video hii imekuwa ya msaada sana kwako. Asante kwa kuangalia. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.